Mwishoni mwa video hii nitakwambia njia rahisi ya kuielewa mechi yoyote ya mpira wa miguu, hasa timu ikiwa katika umiliki wa mpira, in possession. Na neno kuu ambalo utalisikia mara nyingi zaidi ni finding the free man, kumtafuta mchezaji huru. Kwa timu ambayo ina umiliki wa mpira, jambo la muhimu zaidi ni kufanikiwa kuingia kwenye block ya mpinzani slash kuwa nyuma ya migongo ya viungo. Swali la msingi ni unaingia vipi kwenye block ya mpinzani? Jibu lake ni kumtafuta mchezaji huru. Huyu ndiye atakayetufikisha nyuma ya mstari wa viungo. Kivipi sasa? Wachezaji wote wanaoanzisha build up, kama ni goalkeeper, center backs, full backs wote mmoja au defensive midfielder ambaye ameshuka pembeni au katikati ya center backs, wana jukumu la kumtafuta mchezaji huru. Swali ni yupo wapi mchezaji huru? Mind you, kumtafuta mchezaji huru sio kwa wanaohusika na kuanzisha build up tu, au sio kwa mchezaji aliye na mpira tu, bali ni kwa kila mchezaji mwenye mpira. Maswali yake ni yupo wapi mchezaji huru? Je, yupo huru kikamilifu au yupo kwenye mtego? Sina mchezaji huru, nini nifanye? Nisogee na mpira au nirudishe kwa golikipa ili kuwavuta zaidi wapinzani? Kwa mchezaji asiye na mpira, swali lake ni wapi nikae ili niwe mchezaji huru au kumfanya mchezaji mwingine awe huru? Nifanye mjongeo movement, nibaki nilipo au naweza kuwa kama ukuta kupeleka mpira kwa mchezaji huru? Baada ya hapo, anachopaswa ni kuchukua maamuzi sahihi. Kwenye hii clip mpira upo kwa golikipa. Mtazama nafasi walizochukua walinzi, center back wawili, right back na left back, wote wapo karibu na golikipa. Kwa nini? Kumpa chaguzi nyingi za pasi ili kurahisisha kuondokana na high press ya PSG. Kwa hiyo ni kama center back wote, right back na left back wanamwambia mimi ndio mchezaji wako huru, pasi mpira kwangu. Watazame viungo wa chini walivyotengeneza pembe tatu na mstari wa ulinzi. Lengo ni lile lile, mimi ni mchezaji wako huru. Kama huwezi kupasi kwa center back, right back au left back, pasi ndani. Kama chaguzi zote mbili zikishindikana, namaanisha pembeni, around na ndani, through, mtazame mshambuliaji yupo juu kabisa. Lugha ni ile ile, mimi ndio mchezaji wako huru, pasi mpira kwangu. Top. Hapa tuelewane kwenye hizi pointi tatu. Moja, kuna wakati kumpata mchezaji huru sio kazi rahisi. E.g. timu inafanyiwa man to man pressing, inamaanisha hakuna mchezaji huru. Utafanyaje? Huwezi kumfuata refa na kumwambia maliza mpira kwa sababu mpinzani hachezi kama tulivyofundishwa. Lazima utafute solution, na moja kati ya solution ni kufanya harakati slash mijongeo au kwa kimombo movement nyingi. Mbili, a ball attract opponent. Mpira humvuta mpinzani. Maana yangu ni kwamba kuna wakati unapasia mpira kwa mchezaji asiye huru ili kumvuta mpinzani aende kumshambulia. Kitendo cha kwenda anamwacha mchezaji mwingine awe huru. Kuna haya maneno mawili, control na clear. Wakati tunamtafuta mchezaji huru, muundo wetu upo sawa, unaturuhusu kuendelea kumiliki mpira au mkao ni sahihi? Kama ndiyo, endelea kumiliki mpira, control. Kama ni hapana, ondosha mpira kwenda mbali na eneo la hatari, clear. Inaweza ikawa mpira mrefu kwenda kwa mshambuliaji au kwa kutoa nje. Bonus, no risk no rewards. Kuna wakati lazima ucheze pasi ya hatari, ikifanikiwa unakuwa shujaa, isipofanikiwa jiandae kuzuia au kubeba mzigo wa lawama. Ili sasa uielewe mechi ya mpira wa miguu, anza kuweka umakini wako katika kumtafuta mchezaji huru. Automatic utaanza kutokuangalia tu mpira upo wapi, utaanza kuona mijongeo ya wachezaji, pattern, miundo mbalimbali, na taratibu utaanza kubaini makosa na utaanza kupata jibu la how. Anza kumtazama mchezaji mwenye mpira, kisha anza kumtafuta mchezaji huru kwa kuangalia njia zote tatu za kupenya kuingia kwenye block ya mpinzani: around, through na top. Kama kufanikiwa kuitazama video ya njia tatu zinazotumiwa na timu zote duniani kuingia kwenye block ya mpinzani, ingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, kuna video nzima. Cha mwisho, kila unapobaini tukio lolote linalojirudia rudia, jiulize hili swali: kwa nini? Then ongeza umakini kwenye mchezo, utapata majibu. Nafikiri kuna kitu umechukua. Kama una swali uliza hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe na kushare. Mimi naitwa JoelKweji. #lielewesoka.